Kwa sababu saa hii kila mahali unapotembea unaona wengine wanajiita single mothers. Single mother ni nani? Kwa sababu single mother, mimi siamini kabisa mwana au mtoto anaweza saliwa na mtu mmoja. Somo letu ni somo la 15 na ni somo ambalo tunataka kujifunza siku ya leo kuhusu ndoa. Lakini sio ndoa tu, bali ni ndoa katika Kristo. Sababu ina mambo ambayo sasa wanandoa wanaendelea wakiwa pamoja kwa njia ya Kikristo. Ndoa ni nini? Ndoa, tunapoangalia Biblia tunaona ya kwamba ndoa ni kuleta wawili. Hao ni wawili wa jinsia tofauti, akiwa mwanaume na akiwa mwanamke. Wanapokuja pamoja, waishi pamoja, Biblia inasema sasa wanatengeneza mwili mmoja. Tunapoangalia kitabu kama Mathayo 19. Mathayo 19 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Hiyo ndio inatupatia mwelekeo vizuri ama inatufundisha vizuri kuhusu chanzo cha ndoa. Kitabu kama Mwanzo, mlango wa kwanza na mlango wa pili, inazungumzia wazazi wetu wa kwanza wenye waliumbwa naye Mwenyezi Mungu. Na hata sisi, hata kama tunajaribu kuendesha hii mambo ya ndoa, lakini lazima tufuatilie chanzo cha ndoa kulingana na wazazi wetu ambayo waliweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia tunaona ya kwamba ndoa, vile nimeanza nimesema ya kwamba ndoa ni wawili wanapokuja pamoja. Lakini Biblia inasisitiza sana wawili, mwanaume na mwanamke wanapokuja pamoja, wanakuja kuishi pamoja, na tena Biblia inasema sasa wanakuwa sio miili miwili tena, inakuwa mwili mmoja, na wanaendelea wakiwa kama bibi na bwana, na hiyo ndiyo ndoa. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mstari wa 22 tunamuona ya kwamba Eve akaumbwa kwa njia spesheli, sababu Biblia inasema Mungu aliona mwanadamu huyu ambaye alikuwa peke yake, huyo ni Adamu. Mungu akasema ya kwamba si vema huyu mtu akae peke yake. Mungu anasema nitamtengenezea mwenzake ambaye anafanana naye. Lakini kuna kitu mpaka lazima tuangalie. Mungu alikuwa na sababu gani ya kuumba Eve amlete kwa Adamu awe msaidizi wake? Kwa sababu tukiangalia tunaona ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuchukua tena udongo akatena akaumbe mtu mwingine mfano wa Ibrahimu, I mean mfano wa Adamu. Lakini tunapoangalia tunaona ya kwamba hakufanya hivyo. Biblia inasema aliweza kusababisha huyu mwanaume akaende kulala usingizi. So katika hali ya kulala Mungu akatoa upafu wake mmoja na ndio akauleta akatengeneza mwanamke ambayo Mungu mwenyewe anasema ni msaidizi wake Adamu. Tunapoangalia tunaona mambo hiyo ilifanyika kwa sababu Mungu alikuwa anataka huyu mtu asiwe mtu mwenye ametoka kando ya huyu mwenyewe. Alikuwa anataka ya kwamba hata wakati alimaliza tunaona ya kwamba Mungu anampeleka kwa Adamu na Adamu anasema kwa sababu sasa huyu ni baadhi ya mwili wangu. Kwa hivyo hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba mwanamke ameumbwa kutokana na mwanaume mwenyewe. Hata kama wazazi wetu, Biblia inasema wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eve, tunaona ya kwamba hawakukuwa na wazazi. Yes, kwa sababu wao ndio walikuwa wazazi wa kwanza, hawakukuwa na wazazi wao. Lakini kwetu Biblia inatuambia huyu mwanaume atawachana na wazazi wake, mwanamke naye awachane na wazazi wake, alafu wakuche pamoja watengeneze union moja ambayo inasema ya kwamba hata sasa sio mwili, sio miili miwili, bali ni mwili mmoja. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunataka tuangalie sana, wacha tuone Mwanzo mlango wa pili mstari wa 18 na 19. Tunapoangalia hapa tunaona ya kwamba Mungu alikuwa na sababu ya kufanya vile alifanya. Alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka ya kwamba ndoa ikianzishwa basi ni hivyo. Kwa sababu tunapoangalia tunaona ya kwamba watu wanapoingia kwenye ndoa, mwingine anasema wacha niingie pale nijaribu nione kama itafanya, na kama haitafanya basi ninaweza kuondoka. Hiyo ni mambo yao kama wanadamu.
Lakini tukisoma Biblia vizuri, Biblia inatuambia kwamba kabla mtu hajafanya uamuzi wa kuingia katika ndoa, mpaka lazima uangalie, kwa sababu ndoa haina jaribio. Haina jaribio. Sio kusema wacha niende nijaribu, kama haitafanya nitoke, ama ikifanya ndio nikae. Hapana. Biblia inasema ndoa is something different, I mean, it is something permanent. Kwa hivyo ukishaamua ya kwamba mimi naingia kwenye ndoa, basi ujue unaenda pale na utafungwa miaka yote mpaka wakati kifo kitakupata. Kwa hivyo sisi tunajaribu kuelimisha watu, waambie ya kwamba kabla hujafanya uamuzi ya kuingia kwenye ndoa, basi uangalie sana. Nitakana uwe very careful, kwa sababu ni mahali ambayo unaingia kwa maisha yako yote. Wengine alikuwa anaongea na mwingine kuhusu ndoa, na mimi nikajaribu kumuelezea kwamba kulingana na Biblia vile inaelezea kuhusu mambo ya ndoa, inasemekana ndoa kama ni gari, gari ile ambalo lina ndoa halinanga reverse gear. Ukiingia umeingia maisha yako yote milele na milele mpaka wakati utakao maybe fariki ama mume wako afariki. 1 Corinthians 6:16. Unaposoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 16, ndugu yetu Paulo anasisitiza sana mambo ya kuwa pamoja. Ya kuwa pamoja inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba kila kitu ambacho mtafanya, basi muwe mnafanya kitu ambayo inaweza itakuwa inaendelea kuwaweka pamoja. For example, kama ni uamuzi mnaopofanya kama familia, uamuzi haimaanishi kwamba sasa huyu atakuwa anafanya uamuzi wake na huyu mwingine anafanya uamuzi wake. Sio hivyo. Ile kitu inamaanisha ni kwamba kama ni uamuzi, mtakaa chini kama familia. Ingawaje mwanaume anapewa kibali ya kwamba sasa yeye ndio atakuwa anatengeneza misimamo katika familia, lakini ni vyema sana kabla afanye hiyo uamuzi wake peke yake, anafanya uamuzi lakini anahusisha tena mke wake kama familia. Anamwambia kama ni kitu ameamua, ni vizuri amuelezee, mimi nimeona hivi na nimeamua hivi, nimeamua hivi. Lakini hata kama Biblia inasema sisi wanaume ndio viongozi ama ndio na decision maker kulingana na familia, lakini ni vyema sana tuwe tunahusisha partners wetu pia, kwa sababu Biblia inasema ni vizuri unaweza fanya uamuzi, unaona kama wewe umefanya uamuzi yes kama kiongozi wa nyumba, lakini kumbe imemkera huyu mwingine. Kwa hivyo ni vizuri kabla hujafanya kitu ama jambo, ni vizuri umuhusishe kulingana na vile kitu ambayo umeona unataka kukifanya kwa ajili ya familia zetu. Temporary, tuko na watu wengine ambayo mimi nimejaribu kuona ndoa kadhaa, lakini unaona mtu anawacha ndoa yake, unampata ametoka nje ya ndoa yake, ama anaamua kuachana na mke wake, ama anawachana na mume wake. Kesho unasikia ako kwingine, ameenda kuanzisha ndoa nyingine tena. Mimi ningependa kusema hivi, ndoa vile nimesema nikirudia ya kwamba ndoa ukishaingia haina ruhusa. Hii mambo mnafanya sisi tunafanya kama wanadamu, lakini tunapoangalia vizuri mambo ya Biblia, Mungu anawaelezea vizuri sana, kwa sababu tunaona ya kwamba wakati Mungu aliumba mwanadamu, akaumba Adamu na Eve, akawaweka pamoja, wakawa sasa ni bwana na bibi, mume na mke wake, na hiyo ikawa ndoa. Hiyo ndiyo ndoa ya kwanza. Lakini tunaangalia tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ndiyo aliwahusisha. Mungu alikuwa anahusika kwa hiyo ndoa ya wazazi wetu wawili ambao ni wa kwanza. Kwa hivyo tunaangalia vizuri, tunaona ya kwamba hata sisi tunapoendelea kufanya mipango ya ndoa, basi ni vyema sana. Biblia inasema ni vyema tufanye uamuzi na tena tuwahusishe kanisa pia, kwa sababu tunapoangalia tuliona hii somo letu ni Christian marriage. Kama ni Christian marriage, basi sasa ni ndoa katika Kristo, sio ndoa tu ya kuendelea kufanya mambo yenu nje ya kanisa. Hapana. Kwa hivyo tunastahili ya kwamba tufanye mambo yetu kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusiwe watu ambayo wanafanya uamuzi ama tunaendesha mambo yetu nje ya mapenzi ya Mungu. Na kama tutafanya mambo ndani ya mapenzi ya Mungu, mpaka lazima mipango yetu yote na ile vitu zote ambazo tunazifanya tukaweze kumuhusisha Mungu kwa kila jambo. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Tukiona ya kwamba wakati Mungu aliumba wale wawili, Biblia inasema aliwabariki. Sababu mwenyewe ndiyo alikuwa Akawaweka pamoja na akawabariki, akawaambia, endeni mkasaane au mkazae, mkaweze kujaza ulimwengu. Tunaposoma kitabu cha Malaki mlango wa 2 mstari wa 15, tunaona ya kwamba ndoa ya ile watu ambayo wanamtambua Mungu wawili, na tena Biblia inazungumzia sana hizi ndoa za Kikristo, mpaka siwe ndoa ambayo siko kwa misingi, zinasimama katika msingi wa kanisa. Hata ndoa kabla waanze maisha yao ya ndoa, mpaka lazima waende wapeane hizo haki zao mbele za kanisa, na hivyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo kama wawili wameoana na wameoana katika misingi ya Kristo au katika misingi ya kanisa, tunaona ya kwamba kulingana na Biblia vile inasema ya kwamba hata sasa kama Mungu ataweza kuwabariki na mtoto, tunaona ya kwamba mtoto aliyepatikana katika ndoa ambayo ina misingi au misimamo yake katika kanisa, basi mtoto huyo pia anakuwa na msingi wa kanisa na anakuwa na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tunaposoma Mathayo mlango wa 19 mstari wa 6 na tuangalie Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 39, tunaona ya kwamba ndoa ikianza, Biblia inasema ndoa ikianza imeanza. Wote wawili mnapounganika pamoja kwa ajili ya ndoa, eti mumefungwa maisha yenu yote. Mmoja wake kati ya wale wawili, mmoja wake anaweza pata ruhusa ama aweze kupata kifungu, afunguliwe wakati tu, Biblia inasema wakati mmoja wao ataweza kuondoka. Na si ati kuondoka tu ati maybe mmekombana ama mmefanya nini, mmoja wake amekashirika na ameenda kwao ama mahali kwingine. Hapana, Biblia inazungumza kuondoka ile ambayo Biblia inakubali ni kuondoka kama amefariki. Mmoja wa wale wawili wenye ndoa, mmoja akifariki, basi Biblia inasema sasa yule mmoja ambaye amebaki atakuwa sasa ako nje, amefunguliwa sasa, anaweza fanya mipango na akaweze kuingia katika sasa ndoa ya pili baada ya mmoja wake kufariki. Lakini kama hajafariki, Biblia inasema kile kifungo ambayo mlifunga wakati tu wa kwanza mlianza maisha pamoja, hicho kifungo bado kinasimama, eti bado kiko. Hata kama alitoka kwako na unasikianga ako alive, so long as ako alive, awe ako wapi, lakini so long as ako alive, basi hiyo ndoa yenu bado imefungwa na kila mmoja wenu amefungwa. Yule mwanamke mahali alienda amefungwa, hawezi na hatakikani aolewe, na yule mwanaume pia amepaki naye pia amefungwa na hiyo kifungo, hatakani kuingia katika ndoa ya pili. Na ndugu yetu Paulo anaongea sana mambo haya katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Amezungumzia mambo haya kwa undani sana. Anasema ya kwamba ni vyema sana sana hata kama wawili waliseparate, wameishi kila mmoja ameishi kivyake, lakini ni vyema sana tena kuenda pamoja tena mrudiane na ndoa yenu iendelee kuliko kuanzisha ndoa nyingine ya pili, kwa sababu ndoa ya pili Biblia inakataza kabisa. Tunapoangalia kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7, wanaume wanaambiwa ya kwamba hawa wanawake ambayo mko na wao kama wanawake wenu ama mabibi zenu, mkae nao kwa uangalifu sana, kwa sababu Biblia inawaita ni viumbe dhaifu. Kwa nini Biblia inaita wanawake viumbe dhaifu? Tukiangalia kwa verses mingi sana tunaona ya kwamba msimamo au msingi wa mambo haya kuita wanawake dhaifu unatokana kwa mama wetu wa kwanza, Mama Eve, ambayo aliweza kuanguka na akafanya hiyo ndoa ya kwanza ikaweza kuenda visivyo kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba mambo haya usifanye na mambo haya msifanye, lakini wakati alipokaidi mambo ya Mungu na akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, basi ile weakness ama udhaifu wake kama mama ikaanzia pale. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba ile udhaifu ambayo mama yetu alianzisha bado iko hata mpaka sasa. Ndio unaona 1 Peter 3:7 inasema ya kwamba hawa mama ama mabibi zetu tukae nao kwa uangalifu mkubwa, Kwa sababu ni watu ambao ni dhaifu. Watu dhaifu kwa sababu tunaona ya kwamba hata mama kwa nyumba ukimwachia afanye uamuzi kwa ajili ya familia, utakuja kuona ya kwamba mambo haiendi kulingana na vile inatakana iende. Mpaka sasa wewe as a man, mpaka lazima usimame imara, uweke mambo sawa. Hata kama utaweza kumuhusisha mama, sisemi usimuhusishe, muhusishe tu, lakini usimwachie mamlaka ya kufanya uamuzi kwa ajili ya familia. Tumeona Biblia inatukataza na inatuambia ya kwamba sisi kama wanaume ndio tumepewa kibali na Mungu tuwe tunafanya uamuzi kwa ajili ya familia zetu na hata kwa ajili ya ndoa zetu pia. Tunaposoma First Kings, Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka 11, tunakuja tunaona ya kwamba inasema vizuri sana, kama hamujaingia kwenye ndoa ni vyema na ni vizuri na inapendeza sana mpaka uangalie yule mfano the type of a woman ambayo unataka kuanzisha maisha na yeye. Mpaka lazima Biblia inasema ni vizuri na ni vyema kama wewe ni muamini, wewe mtu ambaye unaamini neno la Mungu, ni vizuri sana kutafuta partner wako ambaye pia anaamini mambo ya Mungu. Lakini kama wewe unaamini Mungu lakini ukipata mwenye haamini Mungu ama mwenye hajui chochote kuhusu mapenzi ya Mungu, basi ndugu yetu Paulo anatuambia ndoa hiyo haiendi mbali sana. Kwa hivyo ni vyema sana kama wewe ni muumini, ni mtu ambaye unaamini na unabelieve ya kwamba ukweli wa Mungu ipo, basi utafute partner ambayo pia ana imani. Na ni vizuri sana muwe wawili ambaye mnashare imani moja. Lakini imani ikitofautiana, basi tunaona ya kwamba ndoa hiyo huenda nayo ikakosa kwenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Matthew 19:10 mpaka 12. Ndugu yetu bado tu anaongea, anasema ya kwamba ni vizuri vile nimesema hapo juu, nimesema ya kwamba kama wewe ni mtu ambaye unajua ukweli katika Kristo, ukweli wa Biblia, unajua ni nini Mungu anataka wewe kama mwanandoa ufanye. Biblia inasema kama wewe ni mwanandoa umefika mahali unataka kutafuta mwenzako ama partner, ni vizuri utafute. Kama wewe ni mtu wa kanisa, pia ni vizuri na ni muhimu utafute partner wako kanisani. Ukitafuta kanisani, muende mfanyane hizo wakati mnafunganishwa pamoja, kuna mahati mnapeana. Those promises ambazo mnapeana, mnapeana mkiwa pamoja. Na kila mtu anajua kile anasema. Unaahidi ya kwamba utakaa na huyu ambayo partner wako, mtakaa na yeye the rest of your life. Na hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo ndugu yetu anasema ikiwa sasa umetafuta maybe hata kanisani ama nje, sio lazima, nimesema mambo ya kanisani, sio hadi kanisani peke yake unaweza toa, hata unaweza pata mwingine nje, lakini Biblia ile kitu ina insist, inasisitiza kwamba mpaka lazima muwe mnaamini kitu moja. Unaweza pata mwenye haamini, lakini unaweza mpitishia, umpeleke kanisani, afunzwe mambo ya Mungu, afunzwe sheria zile za Mungu zinahusu ndoa. Basi akishakubali kusiamini na awe tayari kukubaliana nazo, basi hapo tu ndio unaweza pata nafasi ya kumchukua awe kama mke wako ama mume wako. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini kitu ni kwamba ikiwa utatafuta, hata ndugu yetu anauliza vizuri sana, je, ni nani ambaye ako na haja kabisa kutafuta mtu ambaye ni wa sambuli yake ambaye anataka na amekosa kabisa? Ndugu yetu anasema si mbaya kama utatafuta mtu wa sambuli yako, ile mtu ambaye unataka, basi ukiona kwamba huwezi pata, hata ndugu yetu anasema basi na afadhali basi ukae bila, kwa sababu kukaa bila si dhambi. Hata yeye mwenyewe ndugu yetu Paulo ametufundisha mambo mengi, anakuwa role model. Sisi tunafanya mambo tukiangalia mfano wake, tunaona yeye, hata tunaposoma tunaona ya kwamba hata yeye mwenyewe hakuwa na bibi. Kwa hivyo anasema ya kwamba kama huwezi pata mtu ambaye anakufaa kulingana na vile nimejaribu kuelezea, ni bibi au bwana aina kani, inatakana msikanishe kama ndoa. Kama huwezi pata mtu wa sampuli yako, basi ndugu yetu anatuambia afadhali basi ukae bila bibi ama ukae bila bwana. Na hivyo inaweza kuwa afadhali kuliko wewe kama unaamini alafu upate mtu mwenye haamini, basi ndoa hiyo inaweza kuwa na changamoto mingi na wewe unaweza kosa kuelewa ni nini inaendelea. Hapo juu nikianza nilisema ya kwamba kabla uanzishe maisha ya ndoa, mpaka lazima uangalie huyu mtu ambaye unaanzisha na naye ni mtu aina gani.
Kwa sababu saa hii kila mahali unapotembea unaona wengine wanajiita single mothers. Single mother ni nani? Kwa sababu single mother, mimi siamini kabisa mwana au mtoto anaweza saliwa na mtu mmoja. Mtoto anaweza patikana kwa sababu Mungu anasema hapo juu, Mungu alikuwa anasema nini? Mungu anatuambia kwamba mtoto anaweza patikana tu katika, Mungu alipeana nafasi hiyo ya kwamba mtoto apatikane ndani ya ndoa. Na ndani ya ndoa anamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba bwana na bibi wawe ndani ya ndoa. Kwa sababu wakiwa ndani ya ndoa, basi wamezuiliwa mambo ingine ya nje ya ndoa haiwezi kuwahusisha. Kwa hivyo sasa mtoto anapatikana nje ya ndoa na njia gani? Kwa sababu kulingana na ile ambayo wanajiita single mothers, wanamaanisha ni mama anakuambia ako na mtoto wake na mtoto hana baba. Inawezekanaje? Ni ngumu sana. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba maybe alimzaa kabla hajachukua hatua ama uamuzi ya kuingia katika ndoa. Kwa hivyo Biblia inasema vizuri sana ya kwamba kabla mtoto hajazaliwa tuhakikishe ya kwamba tuko ndani ya ndoa, sababu Mungu amesema ya kwamba ndoa inaweza tu watoto wanaweza tu patikana ndani ya ndoa. Kwa hivyo mambo ya single mothers hiyo, hata kama tunajua wako wengi, lakini upande wa Biblia basi Mungu ama Biblia haiwezi kuwatambua kabisa, kwa sababu mtoto lazima awe na baba na la mtoto lazima awe na mama. Hakuna siku utapata mtoto wa baba peke yake ama siku upate mtoto wa mama peke yake. Hiyo kwa Biblia haiwezekani kabisa. Na ndiyo unaona ya kwamba watu wanafanya mapenzi nje ya ndoa zao, ambayo ni kinyume sana na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hapo juu tulipoanza tulisema ya kwamba Biblia nini, Mungu anasema ya kwamba wakati wawili wale ambao wameingia kwenye ndoa wanapofanya ile tendo ya ndoa, hata Mungu, Biblia inasema Mungu alibariki ile tendo ambalo wanafanya wakiwa ndani ya ndoa. Biblia inasema ni gift, ni zawadi mzuri sana ambayo Mungu aliweza kupeana. Lakini usisahau zawadi hiyo Mungu hakupeana kila mtu, alipeana tu kwa wale ambayo wako ndani ya ndoa. Nikimalizia naendelea kumaliza nisema hivi, Waebrania 13 mstari wa 4 inatuambia vile nimesema tendo la ndoa. Wakati wawili walipo mwanaume na mwanamke, Biblia inasema wanapokuwa pamoja kwa ajili ya tendo la ndoa, basi automatically wamekuwa sasa si wawili. Huyo Biblia inasema ni mtu mmoja sasa. Na kama nyinyi wawili mnapokuja pamoja mnatengeneza mwili mmoja, basi ni hatia iliyo kubwa sana kama wewe unaweza kuwa pamoja, muwe pamoja na mwili mmoja, utengeneze mwili mmoja na mtu ambao sio bwana yako au mtu ambaye si mke wako. Ni kinyume. Kwa sababu hiyo kifungo pia tunaiona hapo juu, Mungu mwenyewe ndiye alikuwa na sababu ya kusema hii mambo yote. Kama Mungu alifanya akatuanzishia wazazi wetu wa kwanza, na tunaona vile ilikuwa ikawa hivyo, kwa sababu sisi naye mpaka lazima tuende kufanya mambo ambayo Mungu alituahidi, kwa sababu aliweza kutoa mfano mzuri sana kwa wazazi wetu wa kwanza, na tukaona wale ndio wametutolea mfano, na sisi pia tuenende katika mfano ule. Wakorintho wa kwanza 6:16 nasema vizuri sana ya kwamba ile katika kuwa pamoja ni kusudi kubwa sana, sio mapenzi ya wawili bali ni mapenzi ya Mungu. Na Mungu mwenyewe aliweza kuunganisha wawili watengeneze mwili mmoja, wawe watu ambao wataishi pamoja maisha yao yote. Kwa sababu ya muda ningependa kufika hapo, lakini namaliza nikisema hivi. Proverbs ni Mithali 6 mlango wa 23 mpaka 35, alafu tunapata Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati mlango wa 22. Inazungumzia kitu moja ambayo ni muhimu sana kwa wenye ndoa. Inasema ya kwamba wale watu ambao wanafanya tendo la ndoa nje ya ndoa zao na wale watu ambao tunaita kwa Kiingereza homosexuals, Biblia inasema watu hawa wasiwasi, katika vitabu hizi nimewaambia, ukisoma pale utaweza kupata mambo haya ambayo nakuambia. Wale ambayo wanafanya mapenzi nje ya ndoa zao na wale ambayo wana practice homosexuality, Biblia inasema hawataweza kupata nafasi katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni hatari kubwa, na tumepewa tahadhari iliyo kubwa sana tunapofanya mambo haya. Mimi najua mambo haya iko watu wanafanya, Lakini ningependa leo hii niwaambie tu wafanye wakiwa na ufahamu mkubwa ya kwamba Biblia imewakataza na inasema wakati wanapochukua hatua ya kufanya mambo haya, kutenda maovu haya, basi watakuwa wanajinyima wenyewe, watakuwa wanajiondoa katika pendo la Mwenyezi Mungu, na watakuwa pia wanajinyima nafasi ya kupata nafasi katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo namaliza nikisema hivyo, somo letu limefika hapo, na kama mtu ako na swali, vile huwa mimi nasema kwa kawaida, kama kuna swali, kuna comment, kuna nini unakuwa unataka kuuliza ama kuongezea kitu, basi njia ni rahisi. Wewe kucha pale chini utaona kengele, ufinye, una subscribe, alafu sasa sisi tunapata kama ni swali, kama ni comment, tutaipata na sisi tutaweza kuishughulikia sana. Asanteni sana. Somo letu la leo ni hilo la Christian marriage limefika hapo. Barikiweni sana. Thank you so much.